Assalamu alaikum na habari ya saizi, ni mimi Al Habiby Yahya, na leo nimekuja na mada mahususi inayotembea kwa jina linalosema unaitwa na jadi itika haraka, ama unaitwa na jadi za kwenu, hivyo itika haraka. Ndugu zangu, kuna watu tupo nao maofisini, kuna watu tunapanda nao kwenye usafiri wa umma, tunapishana nao barabarani, tunawauzia au wao wanatuuzia sisi, tunashirikiana nao, na wakati mwingine hata ikawa ni sisi wenyewe tunahitajika kwenye jadi zetu, tuna madeni, tunadaiwa na jadi zetu na asili zetu, umamani kwa ubabani. Lakini mbaya zaidi, wengi katika sisi hatujifahamu, wengi katika watu hawajijui. Hivyo kila yenye kutokea wakawa wanapeleka lawama, wanalaumu sehemu nyingine, lakini kumbe wao ni wenye kuitwa, wamekaidi wito, wamepuuza wito. Nikasema niandae dalili mojawapo ama dalili mbalimbali ambazo au mambo mbalimbali ambayo umuandama kama nyama na mfupa, kama pete na kidole, mtu ambaye anaitwa na jadi za kwao na anahitajika. Sasa jambo la kwanza kabisa, labda niweze kusema kwamba sasa mtu anahitajika na jadi kivipi? Akamuitike baba yake, akamuitike mama yake, na kuitika unaitikaje? Lakini kila familia, kila ukoo una jadi, una asili, una agano, na kila agano na kila jadi na kila familia inao mpango, na huo mpango hauwezi ukatimizwa na ukoo mzima. Kama mnavyoelewa, nchi unaweza kuwa milioni 50 katika nchi, lakini rais wao akawa ni mmoja tu ndo anaowawakilisha wao duniani. Sasa familia iza kuwa na matatizo chungu mzima, ina majukumu chungu mzima ambayo inapaswa yatimizwe, ambayo inapaswa majukumu yale apatikane wa kuyaziba hayo mapengo, lakini unakuta ni mmoja. Kwa tunasema pia familia zina chosen one, yani zina mtu mteule. Sasa yawezekana mteule kawa ni wewe, au akawa ni yule anayetuuzia, au akawa mkeo, au akawa mumeo, au akawa ni wewe mwenyewe. Sasa unapokuwa mteule alafu ukapuuza au ukawa hujui kama wewe ni mteule, ni dalili zipi au ni mambo gani ukiona ujue kabisa unahitajika kuitika, kuna mahala wewe unaitwa, kuna sehemu unaitwa. Kwa hiyo nimeweza kuandaa mambo kadha wa kadha, dalili kadha wa kadha ambazo huenda endapo utaziona basi jua kabisa wewe ni chosen one, ni mteule. Kuna majukumu inabidi ukayatimize kwenye familia yenu, aidha kufuta umasikini. Tumeona kuna familia, kuna ukoo umekuwa kwenye umaskini toka enzi za mkoloni, lakini kumbe kuna mtu mmoja ndio amebeba jukumu hilo la kuja kuwatoa kwenye shida. Ama kuna familia na ukoo zinasumbuliwa na maradhi mbalimbali, huenda akawa ya kibiolojia au yoyote, lakini unaona hawapati suluhu. Pengine wewe au kuna mtu mmoja ndiye mteule wa kuja kumaliza lile tatizo. Kwa hiyo pasi na kupoteza wakati, nianze kuorodhesha hayo mambo. Jambo la mwanzo, ndugu zangu, mpango ama mipango yako kuharibika. Lakini kabla sijafafanua hii, pia nimesahau jambo. Miongoni mwa huo wito pia unaweza kuwa unaitiwa wito wa tiba. Unaitiwa wito ukawe mganga ukaendeleze mikoba huko. Sasa ikiwa jadi za kwenu asili inakutaka inakuita, aidha kwa majukumu ya uganga au kwa majukumu yoyote, jambo la kwanza wataanza kuzuia mipango yako na michakato yako, hata kama utakuwa ni una mipangilio mizuri. Pana watu ni wataalamu wa bajeti, yani anajibana, anajinyima, Atoi fedha labda kuonga, anaweka hela zake vizuri, anapangilia vizuri, anapiga mahesabu, lakini anashangaa hakuna mahali ambapo anafika, afiki popote. Utapatana na mtu yatumia fedha hovyo, hana mpangilio wa mahesabu, anaonga, anakula bata, lakini anafanya maendeleo kumpita. Anafanya nini maendeleo, development kumzidi huyo ambaye mwenye bajeti nyingi. Unakuta sasa mtu huyu atahangaika kwa waganga, atasema tumekutibia, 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 lakini ataona bado kuna hali ile ile. Tunasema kilichomfunga huyu ni jadi. Sasa utapata jadi zinazuia shughuli zako na kazi zako, si kwa lengo la ubaya, labda wana utani na subhanallah, wana ugomvi, tunasema ni kama utani, wanayazuia kwa utani ili upate kuzingatia. Huwezi kusema na mtoto huku TV iko wazi, hawezi kukuelewa, na wewe wataka kumpatia maagizo, maelekezo muhimu sana. Waweza kwenda kuzimisha television, ukazima TV, then ukaanza kumpatia instruction, maelekezo. Kwa hiyo hii pia ni asbabu ama jambo ambalo mizimu, mambo ya jadi na asili huchukua hatua kama hii kumzuia huyo mtu, ili wao wakapasa kumgeuzia au kumgeuza kule wanakotaka wao, kwa kumzibia mipango yake mingine. Hata awe ni madhubuti wa mahesabu, awe ni bingwa wa mipango, unaweza ukapata watu wana nia ya kukusaidia, lakini wakashangaa kwa nini moyo wao unakuwa mgumu, au pesa anazo lakini hakupi, hata yeye mwenyewe hajui kwa nini hakupatii hizo pesa. Lakini dalili nyingine utapata maelekezo kupitia ndoto. Jambo la pili, ndoto. Kwa kawaida mwanadamu yoyote ambaye hupenda mambo mazuri, mara nyingi akiona mambo hayaendi vizuri, kwanza lazima jukumu la kwanza ataanza kulalamika. Baada ya kuwa amejitafakari, ataanza kulalamika kwa watu, kwa marafiki, mke, mume, watoto na familia. Sasa mara nyingi jadi zilivyo zitaanza kukuonesha nini wao wanataka kupitia ndoto. Kwa hiyo inawezekana kabla hata hujaelezwa na mganga, mtabibu, utaanza kuona ndotoni. Saa nyingine labda wewe ni mtu wa inabidi ukatimize jukumu la uganga, utaona ukivaa mashuka yale, utaona ukichimba dawa, utaona ukijenga nyumba kwenu, labda wanakuelekeza ubadilishe hali ya maisha ya kwenu, utaona ukijenga nyumba kwenu, au ukiwavalisha ndugu zako nguo. Unaota kwamba mpo kwenye tafrija au kwenye sehemu, lakini ndugu zako wako uchi. Hasa wewe ukiwastiri vile, kuwavesha nguo, kuwastiri ni isharati kwamba wewe ni chosen one, mteule. Hasa lazima utafute wajuzi au mwenyewe uangalie, je, ni jukumu gani inabidi nilitimize kwenye hii familia, kwenye ukoo, ili life liweze kwenda kama kawaida. Lakini dalili nyingine ambayo utaiona kwako ni maradhi mwilini. Ukiwa na dalili za kuharibikiwa, maradhi ya mara kwa mara, huenda ikawa umepuuza baadhi ya mambo ya kwenu, ndio utaona mwili wako umeanza kupata ganzi, miguu, maumivu ya kichwa, kuhisi moyo unalipuka. Maana yake taflan, maana yake ukiona moyo unaanza kulipuka, ujue umefikia hatua kwamba wewe ni mbishi, ushaletewa vitimbi vingi, lakini wewe ni mbishi, unang'ang'ania Dar es Salaam, unang'ang'ania Marekani. Mimi nafahamu marafiki zangu wengi na ndugu zangu, Allah wahifadhi, ndugu zangu katika imani, wako Marekani, wako nchi za ughaibuni, lakini mambo yamegoma, ile yamegoma, afadhali mimi naeka hapa Bongo. Jadi zinawaita lakini wanang'ang'ania. Sasa huwezi ukamchapa fimbo sababu ni mtu mzima na maamuzi yake, unamwacha. Sasa moyo kulipuka manake wewe ni sugu. Sasa moyo unaweza kukulipuka, unaona kifo hichi hapa hichi. Moyo unaanza kukulipuka. Lakini kukosa wa kukuganga, hata uende kwa mwamba gani, anafika hawezi kukudhibia. Hawezi kukutibu. Sasa wakati wenzako wanafaidika na ile tiba, wanafaidika na yule mtu, wewe kwa nini asikufaidishe? Lakini dalili nyingine, ajali za barabarani. Ikiwa ushakwenda kwa watabibu waganga, ushaambiwa na watu fulani, bwana fanya hivi, wewe suruhu lako ni hili na hili na hili, Ukaanza kupuuza, unajifanya uko bize au sina fedha bwana, hali ngumu. Basi tambua maruhani wako, subhanallah, mizimu ya kwenu, jadi za kwenu zitakutafutia ajali yoyote, ili tu ukae chini utulize akili, ujitafakari. Unaweza ukapata ajali ndogo tu ukapinduka kiuno, kiuno kikavunjika, sijui kikateguka, nini sijui mguu uka nini sijui ukachimbika, yaani ajali za hata za ajabu hata hazielezeki. Basi zima wewe ndo peke yako umepinduka kiuno, uliokuwa nao mbona hata hawaja nini, hata hawajachuruzika. Sasa lazima ujue kwamba umewekwa pale chini, ujifunze, utafakari na uchukue hatua mpaka upone. Wewe ushapata njia ya kwenda, njia ya kushika. Lakini lilokuwa jingine la muhimu, ukiwa wapata na vitisho ndotoni, ukiendelea kujifanya mbishi, utaendelea utapata vitisho ndotoni, jadi zako za kuletea. Aidha wafukuzwa na joka kubwa sasa jeusi au joka la kijani, unafukuzwa na simba au na utaota umekufa au umepata maradhi makubwa makubwa sana. Ujue jadi zako zinakupa last warning, na kitakachofuatia hapo ni kifo. Last warning utasema, na nitakuja kuelezea kuota ni huo, kwani wewe Mungu anakuja panga Mungu. Kwanza haya yote ambayo tunaelezea hapa tuzungumzie Mungu. Mungu ashakadiria haya yote, na ndio maana hata utaona tunayazungumzia. Kinyume na hivyo hata kuzungumza si hatuwezi. Haya yote Allah ameyakadiria, mashallah. Lakini dalili nyingine ambayo utakumbana nayo, kwanza ikiwa utaanza tiba, utaanza matibabu, na pengine ukapata watu si sahihi, kwa sababu wewe fikra yako yote utakuwa unahisi umerogwa. Yaani ndio fikra ya kwanza utasema nimerogwa. Sasa siku zote wewe unakuwa ukienda kwa mganga kutibiwa, kwa watu wabibu, kwa mashehe, wewe unakwenda na mawazo yako. Wewe unakwenda na mawazo kwa mimi nimerogwa na majini wabaya na majini wachafu. Sasa kuna muda unaweza ukabadilisha fikra, hapana, mbona viumbe wako wazuri, una marohani. Lakini pia ukaambiwa yataka kuitika kwenu, ukafanya jambo fulani la kheri, wewe unaweza kufikiria kwamba mbona sasa wanateseka, kama na viumbe wazuri, mbona sasa nimeumwa, nimepata ajali. Unaweza kutaja majanga yako sasa. Sijui niliachika, nilishikishwa mimba mara 200, sijui wanaume wanitelekeza, sijui mimi unapoona sinaga bahati mtaani unasemaga mimi mchawi. Hiyo yote ni kukutia akili na kukutia adabu. Walimu wa kirohani na walimu hata wa kijadi wanataka lengo lao kubwa, lengo lao kubwa wanataka wewe utulize akili yako, ufahamu lengo lao ni lipi, ili wakuoneshe wanachotaka kukupatia. Hauwezi saizi bado una makelele mengi ya ulimwengu na mafitna fitna, bado hujui nini maana ya msoto, alafu wakuoneshe mambo mazuri. Na mimi kama Al Habiby nasema hii mitihani yote ambayo upitia basit basit jiddan, yani yafaa vizuri sana. Upitie ili ujifunze. Sasa tuangalie suruhu. Ikiwa nafikiria nitoe kwenye video inayofuata. Ikiwa sasa ushajijua kwamba mimi jadi zinaniita nikawe mganga, nikawe mganga au ni mi chosen one wa ukoo wetu au wa jadi za kwetu, lakini ukajikuta kile kitengo unachoitiwa wewe ukitaki. Wewe tena mtoto wa town huko USA hapo ndani ndani hapo kwa Donald Trump hapo, au waishi Dar es Salaam Kuboma, Masaki mjini Kariakoo, halafu waseme ukawe mganga kijijini kwenu Songwe ndani ndani huko Tandahimba. Sasa unaweza kusema bwana hapana, kwa kweli Tayari ushakuwa na watoto wako wanasoma Dar es Salaam, wanasoma huko labda Uingereza, wanasoma Canada, wanasema ukoe mganga Kigoma ndani ndani huko. Chakenge. Sasa wewe utaki au na bwana, mimi jadi kweli nazipenda, lakini kukubaliana hili jambo ni gumu. Sasa utafanyeje? Nafikiria nitoe darasa la pili la kuweza kuelezea hichi kisanga hichi kizaazaa, wafanyeje? Wafakana Allah lima yuhibbuhu yarda, wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al Habib Yahya Tanzania, ma'a salam wa jazakumullahu khair.